Leo limefanyika tukio kubwa hapa kwenye hoteli ya Four Seasons likiwa ni la kutangaza partnership kati ya Ndondo Cup pamoja na wadau wa benki ya KCB, kampuni ya DStv Tanzania pamoja na Plus TV. Na kama ambavyo mmeshuhudia leo, kutoka kwa KCB wamekuja kusupport Ndondo kwa ajili ya kuiboresha na kuhakikisha mashindano yanafanyika kwa ukubwa na yanaweza kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania kupitia DStv Tanzania, ambao watafanya uzalishaji wa mashindano na kuwawezesha kuonekana kupitia Plus TV nje ya mipaka ya Tanzania zaidi ya nchi 34 barani Afrika. Kwa hiyo ndio zoezi kubwa lililofanyika leo kwa KCB pamoja na DStv kutangaza udhamini au partnership pamoja na Ndondo Cup. Bingwa anapata shilingi milioni 10, mshindi wa pili anapata milioni 5, mshindi wa tatu milioni 3, mshindi wa nne milioni 2, alafu kuna zawadi ya milioni 1 kwa kikundi bora cha ushangiliaji, kuna milioni moja moja kwa mchezaji bora, mfungaji bora, golikipa bora pamoja na mwamuzi bora. Faida ni nyingi, nafikiri ni namna tu ambayo unaweza kila mtu akaangalia, ila kwa upande wangu kutokana na lengo la mashindano ambayo ilikuwa ni kutengeneza daraja kwa ajili ya kuwapa nafasi vijana walioko mtaani, hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni vijana wengi sana ambao wametumia platform ya Ndondo na kupata nafasi ya kuchezea vilabu vingi Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hilo ni moja. La pili ni kutuliza, kuleta amani mtaani. Ni moja kati ya malengo makuu ya mashindano haya, hasa wakati mashindano yanafanyika, ni kuona katika mkoa husika, hasa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kipindi chote cha mashindano kunakuwa na usalama mitaani, kunakuwa hakuna vurugu, na hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na kingine kama nilivyosema ni kuwaona vijana wakipata nafasi ya kucheza vilabu mbalimbali vya ligi kuu. Cha kwanza kabisa ni mashindano kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania, kuonekana kwa zaidi ya mataifa 34 barani Afrika. Hii naona ni jambo kubwa sana, hasa ukichukulia aina ya timu zinazocheza ya mashindano. Ni timu ambazo hazijasajiliwa rasmi, ni vijana wa kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya mikoa ya hapa Dar es Salaam, wanajiorganize katika level hiyo ya mtaa, wanapata nafasi ya kuonekana nje ya, I mean, kwa mataifa zaidi ya 35 barani Afrika. Kwangu mimi naona ni mafanikio makubwa na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea huko nyuma.